Nyie watoto amefanya nini huyu?
Yaani nilikuwa natokea huko nyumbani, harakati za kuwa najaribu kuvuka hapa nikawa nimemkuta huyu jamaa amelala hapa. Kwa hiyo ndo nikawa na mimi nasogea ili kumwangalia ni mzima au atakuwa amekumwa jambo lolote, ndo mkawa amenikuta hapa kama mimi hapo ulivyonikuta, nilikuwa najaribu kumwangalia.
Cheki ni mzima au amekufa?
Blaza, nimekutana na nini? Nimekutana na nini?
Kaka Yasin. Kaka. Kuna mgeni huku nje.
Nakuja. Dawa nilizoagiza mmeleta?
Ndio kaka, tumeleta.
Na huyu ni nani?
Kaka, mimi naitwa Fredi.
Kaka, wakati tunatoka dukani kuchukua dawa, tumemkuta mtaloni alikuwa amelala hajielewi. Ndio tukawa tumeamua kumsaidia.
Umesema unaitwa Fredi. Na ilikuwaje kwaje hadi ukakutwa pale mtoni umelala hujitambui?
Kaka, ilikuwa hivyo ndivyo ilivyokuwa kaka.
Basi sawa, mimi ngoja niwapatie dawa hawa watoto kwanza.
Kuna watoto wanaumwa? Wako wapi hao watoto kaka?
Wamo ndani wanaumwa, nifuate kawaone. Umewezaje?
Hata mimi sielewi. Nimewagusa tu hapo akaamka.
Wachawi! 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 Sasa nendeni mkawapelekee migomba hii hapo na mniletee hao watoto mara moja. Tumeelewana?
Ndio, tutafanya kama ulivyosema mkuu.
Oya we, ametuona huyu?
Atakuwa ametuona kweli huyu.
Nashangaa, nimewaona ndio. Kaka, hebu angalia ndugu yako Chazi anachokichwani.
Chazi.
Ndugu wangu ni mchawi.
Mkuu, mambo yameharibika.
Mnasemaje?
Mkuu, yule kijana amerudi na amewasaidia wale watoto, tumekuta ni wazima wote.
Huyu kijana mpuzi hawezi kutufanya sisi kama watoto wake. Hivyo mpango lazima tutengeneze.
Mkuu, mbaya zaidi nimejulikana kwa ndugu zangu, taweka wapi sura yangu?
Sasa ninao mpango. Ipo njia, mtoto mdogo hawezi kutusumbua sisi. Mtoto mdogo atusumbue ambaye hata kiganjani hawezi kujaa. Kazi ndogo sana. Mnaonaje huo mpango?
Nimeikubali hiyo mkuu.
Mchawi Gonye, kuanzia leo utatumia sura hii ili tuweze kukamilisha mpango wetu. Lazima tukamilishe kafara yetu kwa hawa watoto. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Kaka, kuna mgeni wako hapa nje.
Dada, karibu tupo.
Asante kaka, nilikuwa nahitaji kaka unihifadhi hapa kwako.
Ni kuhifadhi kwangu? Sikujui, sikufahamu, ndo mara ya kwanza nakuona. Naanzaje kukuhifadhi kwangu?
Ni kweli kaka unifahamu, lakini nilikuwa nahitaji kakaangu unisaidie. Mimi sio mwenyeji hapa, ni mgeni kakaangu. Naomba, niko chini ya miguu yako. Nahitaji unisaidie kakaangu. Sina pa kwenda, sijui nitaenda.
Dadangu, umesema wewe ni mgeni, unatokea kijiji gani au unatokea wapi?
Ni kweli kakaangu, mimi nimetokea tu kijiji cha pili hapa. Ni jirani yenu tu, ni sio mbali sana.
Sawa, nimekuelewa. Kwa sababu wewe ni mgeni, itabidi baadaye twende kwa balozi ukatambulike. Fredi, tumepata mgeni.
Mgeni? Kaka huyu ndo mgeni, si ndio hivyo? Si huyu ni Chazi huyu?
Chazi?
Angalia.
Ndio mimi Chazi, umenigundua eh? Mpaka tukamilishe mpango zetu kumiliki dunia hii.
Vipi kijana wangu Mchawi Gonye, mbona wangu wangu? Kuna nini tena?
Mkuu, mambo yameharibika.
Mambo yameharibika kivipi tena?
Kaka kanigundua katika siri yetu yokuwa tumejificha.
Aha. Kama ni hivyo basi natakiwa turudi kilingeni mara moja.
Ndio inavyotakiwa.